Shukran na karibu kwa habari za kutoka mashinani. Jina langu ni Fiona Kenga. Familia moja kutoka kaunti ya Kakamega imelazimika kukatiza mipango ya mazishi baada ya mwili wa mpendwa wao kukosa kuwasili nchini kutoka Saudi Arabia. Ambaye alifariki dunia Januari tarehe 29 kwa njia ya kutatanisha. Inasemekana mwili wake ulisahaulika nchini Ujerumani na ndege ambayo ilikuwa ikiusafirisha. Familia ya mwenda zake iliwasili katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Jumanne Aprili tarehe 27, lakini ilishangaa kukosa kuupata mwili wa mpendwa wao. Patrick alifahamishwa baadaye kwamba mwili wa dadake utafikishwa nchini Alhamisi tarehe 29 mwezi huu. Hata hivyo, dereva wa gari ambalo lilikuwa lisafirishe maiti kutoka Nairobi hadi Kakamega alisisitiza kwamba lazima familia yake imlipe 40,000 kwa ajili ya kuchelewesha, ikizingatiwa awali alikuwa amelipwa 60,000. Familia hiyo ambayo tumaini lake la kipekee ni kuuzika mwili wa mpendwa wao haijaelewa ni kwa nini mwili wake haungefika kwa muda ulioratibiwa. Kwingineko, wakazi wa maeneo yanayokumbwa na hatari ya mafuriko hasa Nyanza, Budalangi na pia maeneo ya magharibi mwa Kenya wameshauriwa wahamie maeneo salama kufuatia mvua kubwa inayoendelea. Tayari familia kadhaa zimefurushwa makwao kaunti za Kisumu na Migori, huku shirika la Msalaba Mwekundu Kenya na wataalamu wa hali ya hewa wakionya kuwa kuna hatari ya mafuriko kutokea kaunti za Homa Bay na Migori. Katika eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu, mafuriko yameathiri kata ndogo ya Ogenya na zaidi ya asilimia 75 ya wakazi wa Ayuro wamefurushwa makwao. Kabla ya mvua kuanza mwanzoni mwa mwaka huu, baadhi ya wakazi walikuwa wamerejea katika boma zao, lakini walilazimika kuhama tena wakati maji ya ziwa Victoria yalipoanza kuongezeka. Na kimataifa, Uganda imepiga marufuku safari zote za ndege kutoka India kuanzia saa 6 usiku leo ili kuzuia wimbi jingine la janga la korona nchini humo. Waziri wa afya nchini humo Ruth Aceng amesema serikali imechukua hatua mbalimbali ili kuzuia kuongezeka kwa visa vya maambukizi vya virusi hivyo. Hakuna abiria kutoka India atakayeruhusiwa kuingia nchini humo bila kujali alikotokea, na abiria wote waliopitia au kutoka India katika siku 14 zilizopita pia hawatakubaliwa kuingia nchini humo. Wasafiri wote kutoka India watakaowasili Uganda kabla ya kuanza kutekelezwa kwa marufuku hiyo watatakiwa kuwa na cheti cha kuthibitisha kwamba wamepimwa na kupatikana bila virusi vya korona katika kipindi cha saa 120 wakati sampuli zilipochukuliwa kutoka kwao. Hatimaye taifa la India linatarajia kuanza kuruhusu chanjo kuanza kutolewa kwa watu wazima, na hiyo inamaanisha kuwa raia milioni 600 watahitaji kupatiwa huduma hiyo. Haya yanajiri wakati India ikishuhudia siku nyingine mbaya ya janga la virusi vya korona kwa kuripoti kiwango cha maambukizi yaliyovunja rekodi hapo jana, wakati visa vya COVID-19 vilipindukia milioni 150 kote duniani. Visa vipya 385,000 vya COVID-19 chini ya saa 24 zilizopita, idadi ambayo haijawahi kufikiwa na taifa lolote duniani tangu kuchipuka kwa virusi hivi. India pia imearifu kuwa watu 3,500 wamekufa kutokana na kadhia hiyo ndani ya siku moja, idadi ambayo wataalamu wengi wanashuku kuwa ndogo kwa sababu vifo vingi havirekodiwi. Nchi hiyo sasa inawakilisha asilimia 40 ya maambukizi yote ya COVID-19 duniani, huku mfumo wake wa afya ukiwa umelemewa vibaya na wanafamilia wanakosa maeneo ya kuchoma maiti kama ilivyo tamaduni za maziko kwa jamii kubwa ya Wahindi.
Mataifa 40 yameahidi kutuma msaada wa dharura kwa India na tayari ndege ya kijeshi ya Marekani iliyobeba shehena ya kwanza ya msaada unaojumuisha mashine za kusaidia kupumua na vifaa vingine vya matibabu iliwasili mjini New Delhi hapo jana. Hizi ni habari za kutoka mashinani. Jina langu ni Fiona Kenga.